Karibuni tena katika episode ya pili ya masomo yanayoletwa na mchungaji mtumishi wa Mungu Warioba Nyamsenda. Karibuni, karibuni sana.
Ndugu zangu wanafote, somo letu leo alfajiri na mapema limejengwa katika kitabu cha Yoel 2 kuanzia fungu la 25 mpaka fungu la 27. Nitawapitisha kwa hili neno na pia tafakari fupi, na haya yote tuyaamini wanafote, yanakwenda kuwa ni yetu, manake yule Mungu aliyesema na akayatenda kwa Israeli, nasi Israeli wa kiroho atatutendea leo na siku zote. 25 Yoel 2:25 mpaka 27 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. 26 anasema, nanyi mtakula chakula tena na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati yenu Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Ndugu zangu wapendwa wanafote, haya Bwana aliambiwa Israeli baada ya kuwa wametanga mbali, lakini wanapomrudia anawaambia yaliyoharibiwa na wadudu wabaya, tunutu, nzige, parare, madumadu, yatarudishwa. Wanafote, Bwana atarudisha miaka shetani aliyoiharibu kwa wanafote. Atairudisha miaka hiyo iliyoharibiwa.
Amen. Amen.
Maana shetani siku zote yeye yupo kwa ajili ya kuharibu, kuteketeza na kubomoa, kuhakikisha anaharibu kabisa hata aliyoyaharibu.
Amen.
Hii ni ahadi kutoka kwa Bwana kwamba yote yaliyo mema kwa watu wa Mungu ili wasimtumikie Bwana, shetani aliyoyaharibu yale yote yalikuwa mema kwa watu wa Mungu ili wasimtumikie Bwana, ili Bwana asitukuzwe, kwa sababu dhiki nyingi shetani alizipandikiza, matatizo mengi.
Ndio. Kweli.
Bwana anasema hayo yatarudi, na yatarudi hakika, tuamini wanafote. Pesa na mali zetu tulizopoteza hospitali, tukiuguza wagonjwa, tukikimbizana huku na huku,
Ndio. Ndio.
Bwana atayarudisha. Bwana atayarudisha. Kama muda wetu tulioupoteza, tukashindwa kuzalisha mali kwa wakati, tukashindwa kufanya vitu vizuri ambavyo Mungu alitupangia tuvifanye, lakini shetani akapitisha majaribu, akapitisha mambo mabaya, akaleta huzuni, akaleta mafarakano, akaleta mambo yaliyokuwa hatari na ni mabaya kwetu. Muda huo na mali nyingi iliyopotea na mengi yaliyopotea, Bwana ameahidi atayarudisha.
Arudishe. Haleluya.
Wezi walioyaiba kutoka kwetu wanafote, Bwana atayarudisha.
Arudishe.
Matapeli waliotapeli mali zetu, yote walioyatapeli, Bwana atayarudisha.
Arudishe Bwana, rudishe.
Bwana ataturudishia. Baba, wanafote watoto wamesumbua kwa muda mrefu, shetani amepandikiza, ndoa zimekuwa zikisuasua na mambo mengi yamekuwa hayaendi, kazi zimekuwa ni tabu, watu wamepunguzwa kazini, watu wamefukuzwa kazi. Bwana amesema atarudisha. Bwana atarudisha wanafote. Dhuluma zilizotokea, iwe ni mwaka 2001, iwe ni zamani, iwe ni mwaka 2021, dhuluma shetani aliyoijenga watu wake wakadhulumiwa, Bwana atarudisha.
Bwana atarudisha.
Bwana atarudisha.
Haleluya.
Hata kama ni miaka mingi iliyopita, tuamini Bwana atarudisha. Wewe amini. Bwana Fort na Kijwa amini. Pastor Ruben amini. Dr. Mneja kiongozi wetu amini. Omba Mungu amini. Watumishi wa Mungu wanafote amini. Ainea amini, yatarudishwa na vitu vipya vitakuja vingi na baraka nyingi zitakuja. Amini. Amini. Ndugu yangu Asa amini. Pastor Umela amini. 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 Mama Mseli amini. Yatakwenda kurudishwa. Amini. Watu wote tuamini. Foti hii yote yatarudishwa. Tuendelee kuomba, tumpelekee Mungu fadhaa zetu, na yote hayo Bwana atarudisha kama alivyorudisha na akaahidi kwamba yaliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu yatarudishwa. Yaliwe na parare yawe yameliwa lini? Zamani. Sasa yatarudishwa. Maumivu yote yatakwenda kutoka na furaha Bwana atakwenda kutujaza wanafote.
Amen.
Niwakaribishe katika maombi, lakini haya tu yaamini.
Haleluya.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Mungu unaitamka vitu vinakuwa. Mungu uliyesema hii ahadi, ukaambia Israeli yaliyoliwa na nzige, tena wakayara palale, tena madumadu na tunutu, wewe utayarudisha. Tunaamini Bwana utayarudisha kwa wanafote. Baba utayarudisha. Baba utayarudisha. Baba wa mbinguni, ombi letu lingine kubwa, tunaombea mvua ya masika na ushindi dhidi ya dhambi, mvua ya masika. Baba, tunaombea wanafote na tunajiweka wakfu binafsi kwa utume 2024. Tutie nguvu, tupe maarifa ili tuweze kufanya sawasawa na tuombavyo. Bwana, tunaomba ukatuunganishe wewe peke yako, wewe Baba wa mbinguni na malaika wanne, tuungane na kumaliza kazi, na Bwana urudi haraka. Baba, tunaombea GC Hadi kanisa mahalia kupitia maandiko kitabu cha Yohana 17 ambayo inaongelea umoja. Tushikamane Baba kama entity moja, kwa nguvu, kwa nguvu Baba, tukafanye kazi yako huku tukibidishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tufanye kazi kwa bidii na Bwana injili ikasambae kote ulimwenguni, na Bwana urudi haraka. Bwana, usiku wa leo, usiku wa leo tunawaombea wasanii wa kada mbalimbali, wana michezo wa aina mbalimbali Baba, wasanii ambao ni waimbaji maarufu duniani na Afrika na duniani kote. Hawa watu wote tunaoleta mbele zako Bwana, ukawabadilishe warudi kanisa lako na kukutumikia na kukuimbia nyimbo za sifa, nyimbo za sifa. Na watu wakisikia hizo nyimbo za sifa, watu wanabarikiwa, watu wanaokolewa. Wana michezo, iwe ni la football Baba, wa mbio Baba, hao wote na fedha zao nyingi Baba, ukawalete wakakutumikia na tukafanye utume ulimwenguni ukasambae haraka na Bwana rudi. Matajiri wa dunia nzima, masikini wa dunia nzima, viongozi wa dunia nzima Baba, Baba, wacheza sinema Baba, hawa ukawateke, ukawateke Baba, warudi katika kanisa lako na kukutumikia kwa kicho, na Baba ukarudi ukatuchukue sote. Lakini nchi za umizimu, wanao abudu mizimu na ubudha mwingi na Uislamu mwingi Baba, nazo nchi hizi tunazileta leo mbele yako Bwana, kafanye kitu. Utume wa mwaka 2024 Bwana, hizi nchi zikafikiwe na Bwana wakutukuze, na Bwana hawa watu waokolewe. Baba, tunakuomba unavyorudi mara ya pili, tustahimili kusimama tukiwa hai au tumekufa, tukakulaki mawinguni na hatimaye tukarithi uzima wa milele. Baba, zile baraka za Kumbukumbu la Torati 28 zikawapate wanafote na familia zao Baba, zikawapate wanafote na familia zao Baba, kama ulivyoahidi kwamba tukiingia wanafote na tukitoka wanafote, baraka tunazo. Adui, dunia ilivyojaa uadui na vitu vibaya Bwana, adui wajapokuja kwa njia moja, Bwana sambaratisha kwa njia saba, yaani isiwepo kikao tena cha adui, wasambaratishwe na wapotee na wayeyuke Baba, na watu wako walisifu na kutukuza jina lako kusema, Bwana, adui wamekimbia mbele mbele yetu. Baba, mibaraka hiyo ya afya, mibaraka ya ulinzi, mibaraka ya kuinuliwa ya uchumi, mibaraka, mibaraka, mibaraka ikawaangukie, ikawaangukie wanafote katika foti hii. Baba, tunaweka vijana walio kwenye mitihani ya form 4 Baba, hawa vijana wote ukawatendee jambo. Tunaomba tukiamini utakwenda kuwa nasi na ukatunge tena na mkesha siku ya leo. Insachi maombi ya masafa masaa 3, na hayo maombi Bwana tuendelee kukuona na kukutukuza. Hili ndilo ombi la unyenyekevu tunaloomba wanafote, na tukiamini limeshakuwa, limeshatendeka. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Warioba Nyamsenda, mchungaji. Karibu tena katika studio za MFARIJI TV, na Mungu akubariki katika huduma yako katika msimu huu wa mvua ya masika. Ubarikiwe. Karibuni sana watazamaji wetu wa program yetu TV yetu channel ya MFARIJI TV. Wakati mwingine tubarikiwe. Asante sana.